Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia. Na hii leo karibu tena niweze kuandalia makala maalum kuhusiana na biography yake Kate Damaris ambaye anaigiza kama Saida pale kwenye telenovela ya Ayana. Na kama kawaida, kabla sijaweza kuendelea, basi ningependa tu kukumbusha na kukuomba kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, uhakikishe kwamba umeweza kusubscribe hapa na umering kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi, kazi sawia na hizi na hata zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata kazi zenyewe. Na kwa hivyo huyu mhusika anayefahamika kama Kate Damaris ama ukipenda Saida kwenye Ayana ni baadhi tu ya wahusika waliobobea sana, na hata unapotazama anapoigiza pale kwenye kipindi cha Ayana, basi utaweza kubaliana nami kwamba ni wahusika waliokomaa, ni wahusika waliobobea, ni wahusika waliopiga hatua katika sanaa hii ya uigizaji. Na tunapozungumzia biography, wengi pia watazamaji wa Kenya wamekuwa wakiuliza maswali hapa na pale, haswa pale kwenye mitandao ya kijamii wakitaka kujua kuhusiana na biography yake Kate Damaris na kuhusiana tuna mengi kumhusu, na ndiposa nikaona niweze kuja hapa kujibu maswali hayo kuhusiana na kile ambacho kinajulikana na pia kile ambacho hakijaweza kujulikana kulingana na biography yake ama kulingana na maisha yake binafsi. Na wacha nianzie hapa kwamba Kate Damaris pia inasemekana anafahamika kama Kate Actress na ni mwigizaji maarufu sana nchini Kenya. Wengi tumeshuhudia akiigiza kwenye vipindi mbalimbali na ndiposa ana tajriba na uzoefu wa hali ya juu sana katika sanaa hii ya uigizaji, na ameweza kuonekana kwenye vipindi mbalimbali, na pia yeye ni baba ama mama na ana watoto. Labda tu ninapozungumzia baba mama, unaweza kuwa labda unashangaa kwa nini nikatumia jina la baba. Ina maana kwamba yeye ni mama na yeye ndio amekuwa tu aki take care of watoto wake, na ndiposa unaona kwamba anaweza kuleta ndani swala hili la baba na pia ni mama. Na kwa hivyo utapata kwamba pia taarifa moja ya habari za burudani ilisema kwamba alikuwa mpendwa na kazi yake na alikuwa mpendwa na kazi yake, na kwamba katika kipindi cha janga la COVID-19 hali yake ya kifedha ilianza kupata changamoto haba, ilianza kupata changamoto tele. Na pia tunaona kwamba kuna habari kwamba walicheza kama mmoja wa waigizaji katika kipindi kinachoitwa Mother in Law, na kilikuwa kinapeperushwa ama wengi tunajua Mother in Law pale kwenye runinga ya kitaifa ya Citizen TV. Kwa hivyo pia Saida ama ukipenda Kate Damaris aliweza kuigiza pale kwenye Mother in Law, na ndiposa watu wengi sana wanaweza kumfahamu kwa sababu watu wengi sana pia wameweza kufuatilia kipindi kile cha Mother in Law. Na pia tunaona kwamba alikuwa sehemu ya kipindi hicho au alihusishwa na vigezo vyake. Na kwa hivyo unapata kwamba huyu pia ni mwigizaji ambaye ameweza kubobea sana. So kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ama maswala ambaye yanajulikana kuhusu mwanadada wetu huyu Saida. Lakini pia kuna taarifa ambazo hazijaweza kuthibitishwa ambazo zinahitaji utafiti zaidi na bado naweza kushughulikia. Na baadhi tu ya maswala ambayo yanahitaji utafiti zaidi ni pamoja na hakuna taarifa rasmi au makala za gazeti ambalo linamuelezea kwa undani umri wake na kuzaliwa kwake. Na pia hakuna habari za kuaminika kuhusu elimu yake rasmi, shule za awali, chuo au mafunzo ya uigizaji. Na pia haijaweza kubainika wazi kama amefanya uigizaji mwingi kabla ya Ayana. Ndio ameweza kuigiza, lakini hatujui kiwango ama idadi ama hatujui ya zile levels za uigizaji ambazo ameweza kuhusika. Na pia maelezo ya maisha yake na karibu na mahusiano, labda ndoa, familia, mara nyingi yamekuja kutoka kwa vyanzo vya sehemu za celebrity gossip ama ambayo hayana udhibitisho, na pia hatujaweza kupata maswala hayo kuhusiana na ndoa, familia, na ndiposa bado niko kwenye utafiti kuhakikisha tu kwamba wewe mtazamaji na wewe ambaye unanifuatilizia basi unaweza kupata udaku habari zaidi kuhusiana na hawa wahusika. Kwa hivyo nakuomba tu usiweze kubanduka, salia tu papa hapa kwenye account hii, kwenye channel hii ili uweze kupata mengi. Na ndiposa tena naweza kukumbusha kwamba hakikisha kwamba umesubscribe na kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa tunapodondoa na kuweka kazi hizi basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kupata kazi zenyewe. Shukran sana na nawatakia kila laheri.